Habari kiongozi, unazungumza na Mbagala Online TV kupitia kipindi cha michezo.
Naam.
Kiongozi, tumekutafuta kutaka kufahamu juu ya ishu ya mchezaji wako Zimbwe Mohamed Hussein Shabalala. Rasmi jana kupitia akaunti yake ya Instagram ameposti taarifa ikionyesha ameaga rasmi katika klabu yake ya Simba Sports Club. Je, kuna ukweli wowote kuhusiana na taarifa hii ambayo ameposti mwenyewe, lakini pia kituo kinachofuata kwa mchezaji huu ni kweli ataelekea upande wa pili wa watani wa Yanga kama inavyosambaa kwenye mitandao ya kijamii?
Kuhusu kuachana na timu yake ya zamani ya Simba Sports Club, hiyo ni kweli kabisa, ambapo mwaka huu amemaliza mkataba wake na imekuwa ni mchezaji huru. Kuzungumzia swala zima la usajili wa timu nyingine, timu sio moja tu ambayo inamhitaji mchezaji huyu. Kuna timu moja ipo South Africa inamhitaji, kuna timu nyingine ipo Morocco, kuna nyingine ipo Misri, zote zinahitaji saini yake ili aweze kuenda kufanya kazi huko.
Ndio.
Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba anahitaji kwenda timu moja tu hapa Tanzania. Kwa hiyo cha muhimu, kama nyinyi waandishi wa habari, endeleeni kusubiri, endeleeni kupitia katika mitandao ya kijamii. Taarifa rasmi zitatoka baada ya kusaini. Mpaka sasa hivi hatuwezi tukasema lolote kwa sababu tupo kwenye harakati za kuangalia, je, ni timu gani ambayo anaweza kunufaika na akafanya vizuri zaidi. So iko hivyo.
Wewe kama wakala wake ambaye unamsimamia mchezaji wako, tulisikia tetesi kwamba anahitajika na timu ya South Africa ambayo ni Kaizer Chiefs. Je, hukuweza kumshauri? Kwa sababu tunajua Kaizer Chiefs ni klabu kubwa, lakini pia angeenda kule kutengeneza profile kubwa katika career yake ya football.
Katika swala zima la kumshauri mchezaji, lazima tumshauri na lazima naye mwenyewe aangalie manufaa yake binafsi, kwa sababu yeye ndio anaenda kucheza katika hiyo timu. Kwa hiyo ataangalia, je, mimi na uwezo wa kuenda kucheza hiyo timu hiyo, nitaiweza timu? Ndio ataangalia. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, tunazipokea zote zile nani ofa kutoka nchi mbalimbali, kutoka timu mbalimbali. Baada ya hapo tunazichambua, alafu bado tunampa majibu, bwana iko hivi, tunahitaji kama unahitaji timu hii iko hivi hivyo iko hivi. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo anaamua kwamba nitaenda timu fulani. Kwa mpaka sasa hivi sisi tunamsikiliza yeye kama mchezaji anaamua kwenda timu gani.
Kwa hiyo tutarajie kwa muda gani labda ambapo mtatambulisha klabu rasmi au klabu mama ambayo anatarajia kwenda hivi karibuni, kwa sababu watu wanashauku na tunajua yeye ni mchezaji mkubwa na wewe mwenyewe pia kama kiongozi au msimamizi wake unalifahamu hilo.
Kuhusu kutambulishwa msijali, mtafahamu waandishi wa habari, hiyo kwenu tu macho muda wowote kuanzia sasa atatambulishwa kwenye timu gani, kwa sababu harakati bado zinaendelea na tunaendelea kuzungumza na ofa mbalimbali. Kwa hiyo ikishatoka ofa mtajua na tutatoa. Naamini yeye mwenyewe anaweza akaposti kwenye mtandao wa kijamii na mtafahamu ni timu gani anayotaka kwenda na amesaini. Kwa hiyo hilo msiondoe shaka kabisa, mtalifahamu muda sio mrefu.
Lakini wanachama na mashabiki wa Young Africans wamekuwa na shauku kubwa, na mpaka sisi tumekutafuta, inaonekana kwamba direct Zimbwe anakwenda Young Africans. Kweli kiongozi?
Hiyo siwezi kuzungumzia kwa sababu hiyo kwenye masuala ya mikataba huwezi ukazungumza mkataba kabla hujasaini. Kwa hiyo kwa mimi mpaka ninavyoona mimi sasa hivi, nyinyi endeleeni kusubiri. Wewe mwandishi, sio na haraka mwandishi. Unajua waandishi shida yenu mnakuwa mna haraka sana kama mnaogea nje. Subirini, kishafika wakati akisha saini mtafahamu kila kitu. Kwa sasa hivi siwezi kuzungumzia zote kwa swala la mkataba.
Kwa hiyo tusubiri, lolote linaweza kutokea.
Mikataba hiyo lolote linaweza likatokea kwa sababu tunaangalia manufaa ya mchezaji pamoja na manufaa ya timu. Kama zinaendana, wataendana, anza kusaini, haina shida. Sisi